Nilichokuja mimi ni kuwatia morali, ni kuwapa moyo, na kama mtaenda ambavyo mlivyokuwa mmeenda, mmeona. Alafu wakati jana nipo njiani nakuja, nikaona timu yenu pinzani ambayo mnaenda kucheza nayo kesho kutwa wamepokelewa kwa shangwe. Sasa sijajua aliyekuwa amewapokea ni nani, lakini sio hiyo isiwatishe. Hizo ni drama tu za kawaida. Nyinyi kachezeni mpira. Mara nyingi huwa nasema kwamba hichi wewe ndicho kibarua chako, na mtu asikuchezee kwenye kazi yako. Sasa hivi Tabora United nyinyi wenyewe mnajua, humu tulitoa wachezaji wawili watatu hivi kwenda kwenye timu ya taifa, wakina Chikola. Lakini mngekuwa mnakuwa 10 wangapi, hakuna mtu anayeweza kuwaza kuhusu nyie. Lakini sasa hivi kila mmoja anawaza kuhusu nyie. Kazeni. Inawezekana yanayokuja ni mazuri zaidi. Wapo wanaowadanganya, najua wengine wanapitisha message, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua, alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema, lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo, na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyie. Nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hayo mengine achaneni nayo, ya kwangu huwa ni hayo. Na sinaga maneno mengi. Nimekuja afya yangu kikweli ilikuwa sijajua kama ni Yanga au ni akina nani, lakini wameshindwa. Nimeimarika vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hilo ndilo nilokuja viongozi, mimi niwashukuru, nikasema ngoja nije niwaambie vijana wangu. Mimi kiukweli mnanifurahisha sana. Na kufurahia sana bwana nani captain. Unafanya kazi nzuri, Chikola unafanya kazi nzuri, majority wote mnafanya kazi nzuri sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Nyinyi kachezeni mpira na kila mmoja kesho taifa zima linawaangalia nyinyi kesho kutwa. Na hapo ndio wakati wako na wewe wa kujidai. Mimi ikitokea nikapata forum nchi nzima inanitizama na kuwa mnene na udogo wangu huu. Kazi yangu naitendea haki. Sasa na wewe katende haki, kaitendee haki. Haya mengine haya mtaani nyie yasiwababaishe. Tutapambana nayo sisi. Na mimi nipo hapa na afya njema kabisa. Nitapambana nayo kweli kweli. Na kuanzia leo, kuanzia usiku wa leo mpaka tarehe 2, nyinyi mtaona kitakachotokea. Yeyote atakayewasogelea na kuwachezea atakiona cha moto. Nyinyi jiandaeni physically. Niwaambie kwamba fanyeni mazoezi, kuleni vizuri, laleni basi. Mengine hayo tuachieni. Usipambane na mtu. Tunaelewana? Messages zinakuja nyingi kwenu, achana nazo. Akikurushia hela wewe mtu, wewe chukua. Sawa? Ya kwangu yaliyonileta hapa yalikuwa ni hayo.
Sisi kama wachezaji tutaenda kupambana, tunajua umuhimu ya mchezo, lakini tutaenda kupambana mechi ya mwisho ambao ulikuja tumefungwa, lakini mechi ya Jumatano tutahitaji kupata matokeo mazuri kufurahisha mashabiki yetu. Asante sana.